Nina furaha kwa habari ya Jumapili ijayo ambayo itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo hapa katika ushirika wa Moravian Mbezi Luis tutakuwa na sikukuu moja nzuri, tutakuwa na ibada maalum kwa ajili ya kuachilia sadaka ya ujenzi. Tupo kwenye mchakato mzuri wa kujenga jengo kwa ajili ya kanisa la Mungu tunayemwabudu, Mungu aliye hai, na Jumapili hiyo tarehe 3 ni kilele. Nichukue nafasi hii kukutia moyo Mkristo mwenzangu na mtu yeyote yule, tujiandae vizuri kwa ajili ya ibada hiyo, kwa sababu iko nguvu katika kuachilia sadaka ya kuweka alama ya kumjengea Mungu madhabahu. Sadaka ya ujenzi imebeba nguvu ya pekee sana na ina alama ya pekee sana. Kwa kila mmoja, kwa moyo wa kupenda, kwa utashi wake mwenyewe, Mungu aendelee kumsemesha kila mtu kwa habari hii na kumwandaa kiroho, akijua kwamba anaachilia sadaka ambayo msingi wake ni kujenga ufalme wa Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na sisi kama Wakristo, dhamira yetu ya msingi na lengo letu la uwepo katika kumtumikia Mungu ni kujenga ufalme wa Mungu, na ujenzi wa kanisa la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai ni njia mojawapo muhimu sana kimkakati kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Tuchukue nafasi kuwatia moyo kila mmoja wetu, watoto, vijana, akina mama, akina baba, kila mmoja aguswe kuacha alama kwa habari ya ujenzi wa kanisa la Moravian hapa Mbezi Luis. Na niwaalike sio Wakristo wa Mbezi Luis peke yake, lakini majirani zetu, Wakristo kutoka maeneo mengine, lakini yeyote yule ambaye anajua kwa nafasi yake anaweza kutumika kujenga ufalme wa Mungu aliye hai, tunamkaribisha kwa ajili ya sikukuu hiyo.